Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, habari gani mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, karibu sana. Mbele yako tuko na ndugu zetu hapa ambao tuko na Joice pamoja na dada yake, mama yake. Ya, tuko na mama yake pia ambao watatuambia shida gani alionao, matatizo alionayo, kwa sababu yuko hospitali hapa Muhimbili, taasisi ya moyo Jakaya Mrisho Kikwete. Naitwa John Mwonga, cha msingi endelea kukaa nasi ili ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Joice, habari yako?
Nzuri.
Pole kwa matatizo.
Asante.
Joice tuko naye hapa kama ulivyomuona, lakini ambaye tutalenga kuongea naye zaidi ni mama yake. Joice ni mgonjwa, tusimsumbue sana. Habari yako mama?
Salama.
Mama, tumeona ulikuwepo hapa mbele ya mheshimiwa na mheshimiwa alikuchagua wewe ukaongea kwa niaba ya wagonjwa wengine. Unaweza ukatusimulia kisa kidogo kwanza Joice kabla tatizo halijampata mpaka saizi? Ameanza tatizo hili limempata lini mpaka saizi?
Joice tatizo lilimwanza akiwa mtoto mdogo, akiwa mchanga, akiwa na miezi wiki 2. Alivyozaliwa akamaliza wiki 2, kifua kilimwanza. Baada ya kufikisha miaka 2 na miezi 8, alivimba mwili mzima. Ikabidi nimchukue nimpeleke Sumbawanga mjini kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Nilipofika kule ndipo alimchunguza akasema mtoto huyu ana ugonjwa wa moyo, lakini waliendelea kumpa dawa tu za kunywa. Kwa hiyo tumeendelea na huo mzunguko wa kunywa dawa. Mwezi wa 5 mwaka alipofaulu mwezi wa kwanza kwenda kidato cha kwanza secondary form 1, ndipo walimpima akasema huyu mtoto hawezi kuendelea na masomo kwa sababu hali yake ni ngumu. Hastahili kuendelea na masomo, kwanza atibiwe ndipo aendelee na masomo. Kwa hiyo ilibidi mtoto nimchukue mwezi wa 5 tena kumpeleka Sumbawanga mjini kwenye vipimo. Wakampima akasema mrudishe mwezi wa 6 tuone. Mwezi wa 6 nirudi, ndipo wakaniandikia rufaa kuja Muhimbili. Wakaniambia mtoto wako tatizo lake ni kubwa, anatakiwa kupewa operesheni. Kulingana na uchumi wangu mdogo ambao sina hela, ilibidi kijiji kinichangie hela ya kujia huku nauli. Nikaja kufika huku pamoja na barua zangu za msamaha ambazo aliniandikia kule mjini Sumbawanga. Ustawi wa jamii uliniandikia barua, nikanipoti, nikasafiri nikaja huku. Nilipofika huku nikafikia ustawi wa jamii, maana waliniambia ukafikia ustawi wa jamii, nikaeleza matatizo yangu na shida yangu. Ndipo ustawi wa jamii ukanipokea na ukaniunganisha kwa madaktari, na ninashukuru walioshirikiana kwa upendo na moyo safi, wakaanza huduma kwa mtoto wangu na mpaka alivyokuja kufanyiwa operation tarehe 23 mwezi wa 10, na ndipo akanifumbulia kuwa mtoto wako ametibiwa kupitia mfuko wa Mheshimiwa Makonda. Kwa hiyo ndio maana leo ametuita hapa kwa ajili ya kuja kushukuru. Ndio maana mliona nimesimama mbele ya mheshimiwa nikashukuru. Kwa hiyo chakula ustawi wa jamii ndio unamletea mgonjwa anakula. Mimi nakula kwa kuokoteza okoteza hivyo hivyo. Ila nashukuru kwa kunipokea vizuri, na tuliruhusiwa Ijumaa kuwa turudi tukae Dar es Salaam hapa wiki 2. Baada ya wiki 2 tena nimrudishe kliniki ili wampime ndipo niruhusiwe kwenda nyumbani. Lakini ustawi wa jamii uliingilia kati ukasema sasa ataenda wapi, kwa sababu hapa Dar es Salaam sina ndugu wa kuweza kunisaidia. Kwa hiyo walisema yeye aendelee kukaa wodini amalize hizo wiki 2 mpaka mtoto wake apimwe kipimo hicho cha mwisho, aruhusiwe moja kwa moja kwenda nyumbani.
Kwani hali ya Joice saizi anaendeleaje?
Hali ya Joice toka alivyomfanyia operation sasa hivi naona maendeleo yake ni mazuri, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hana uwezo wa kutembea. Alikuwa akitoka hapa na hapo anakaa anaanza kupumzika, alafu anahema kweli, ni kama mtu ambaye alikuwa anakimbizwa. Yaani kama anataka kupasuka kifua, lakini sasa hivi naona anatembea, anapiga mazoezi safi. Nikimuuliza umechoka, anasema sijachoka. Kwa mimi nashukuru, naona maendeleo yake ni mazuri.
Joice ana umri gani mpaka saizi?
Joice ana umri wa miaka 18 na miezi 11.
Tatizo hili la moyo wewe uligundua wakati ana umri gani? Uligundua kwa mtoto anasumbuliwa na moyo?
Aligunduliwa akiwa na umri wa miaka 2 na miezi 8.
Kwa hiyo kipindi chote hicho wakati umegundua na tatizo la moyo, Ukawa umeendelea kumpeleka shule kwa sababu ulikuwa una tatizo la kiuchumi.
Tuliendelea kumpeleka shule, ilifika mwafaka unakuta anazidiwa, anaacha kwenda shule tena anakuja anarudia darasa, anaanza upya. Amejitahidi hivyo hivyo mpaka akaja kumaliza darasa la 7. Hata walimu walikuwa wamejua, nilikuwa nimepeleka taarifa hawakuwa wanamfanyisha kazi yoyote ile, na walipokuwa wakiona hali yake imebadilika wananiita au pengine wenyewe wanaingilia kati, wanamchukua, wanamleta nyumbani.
Pole sana mama.
Asante.
Sumbawanga, unatoka Sumbawanga sehemu gani?
Laela.
Laela, kama unaelekea Kambanzite.
Mimi niko Laela, wilaya ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Tunakaribiana na Miangalua, mbele yake tunakaribiana na kijiji kimoja kinaitwa Ndelema.
Posuta.
Posuta.
Naam. Tunapoelekea kumaliza, mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, tutatamani mama yake Joice atuambie neno moja ambalo anaweza kusema kuhusiana na Watanzania. Anaambia nini Watanzania?
Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Makonda kwa msaada aliotoa kwa ajili ya matibabu ya mtoto wangu. Na niwashukuru na kina Diamond pamoja na kundi lake kwa msaada wanaojitolea kuhudumia watu ambao hawana uwezo, na Mungu azidi kuwabariki. Amina.
Asante. Naam, namna hiyo mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ulikuwa unashuhudia ambapo tulikuwa tumekuja kuwatembelea ndugu zetu hapa na wamefunguka kiasi gani, wamefarijiwa na wamefarijika kwa kutembelewa na ndugu zao mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na baadhi ya wasanii ambao wamekuja kuwatembelea akiwemo Mama Khadija Kopa, Diamond Platnumz, Lava Lava na wasanii wengi kweli waliokuja kuwatembelea. Cha msingi usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment hapa hapa Mwendokasi TV. I go by the name John Mwonga.
Wetu aliyoko hapa, basi tutampa nafasi kwanza Bwana Diamond Platnumz naye aweze kueleza machache alionayo na kuweza kufikisha ujumbe wake. Karibu Diamond.
Nashukuru sana. Habari za saizi mabibi na mabwana. Kwanza kabisa niwashukuru nyinyi wote mliokuja hapa kwa sababu tunaamini mna kazi nyingi, lakini naamini kwa kuguswa na hili jambo mkaona mje kuungana na sisi siku ya leo hapa ili tuweze kuwasaidia vijana wenzetu, watoto wetu na watu tofauti tofauti ambao wenye uhitaji. Kwa kwanza kabisa ningependa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda, kwa sababu alikuwa kwanza ni mtu ambaye ana mambo mengi na shughuli nyingi sana, na pengine angeamua tu kusema afocus kwenye mambo yake mengine ya kibinafsi, lakini akaamua kufocus kwenye hili, na ndio maana mpaka leo tuko hapa. So pengine angekuja pale angesema bwana hapa na jambo lake lingine tu, tusingekuwa hapa, lakini hakuweka ubinafsi, akaamua kuwatazama watoto, kuwatazama wazazi, kuwatazama watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja au nyingine kupitia jambo hili linawapa changamoto, na ndio maana tumefika hapa. Kwa ina maana ni jambo la kumpongeza sana, kumshukuru sana, kwa sababu kupata viongozi kama hao kwanza ni adimu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Lakini pia mpongeze sana Profesa Janabi kwa sababu nimepata bahati ya kutembelea kuangalia watoto tofauti tofauti. Hii kazi ngumu sana, ngumu sana, na ukiwa na roho nyepesi sidhani kama unaweza kuifanya. Na kuna bahatika kupita katika baadhi ya vyumba, hata kuingia ndani mimi na mimi nimechungulia tu nashindwa kuingia. Nama anafanya kazi ngumu sana, lakini ukiacha ugumu wa kazi anaoifanya, unajua mtu ukikaa naye kwa muda mchache tu utamgundua anafanya kutoka kwenye moyo wake au anafanya kwa sababu hana jinsi, kaajiriwa au anafanya kazi. Lakini Profesa Janabi anaonekana kabisa anafanya kutoka katika moyo wake. Hata anapokuelezea halifanyi kwa sababu tu labda ni ajira, hapana, anafanya kwa sababu pia ana uchungu na wale watoto ambao wanaumwa, anataka kuwasaidia. Kutoka chini pale alikuwa anamuelezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hapa baada ya muda kadhaa wamepanga kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanasaidia watoto wengi kadri wawezavyo hadi kufikia ile rekodi na kuipita zaidi. Kuna maana madaktari wachache sana ambao mtu anaweza akasema kama wacha nikae usiku na mchana kuwasaidia watoto, kwa sababu hata asipofanya analipwa vile vile tu.
Angeweza kusema aje kwenye muda wake ule na kuondoka, lakini akasema hapana. Kwani tusikie kampeni sisi tukafanya usiku na mchana kuwasaidia kwa kupata maprofesa na madaktari kama hawa ni tabu sana. Kwa mimi nakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii, niwashukuru wadau tofauti tofauti, watu mbalimbali ambao wameungana nasi katika siku ya leo kuja hapa na sisi kusema tuchangie jambo kidogo katika watoto wetu wadogo zetu. Shukrani zangu Star Times wako hapa, shukuru watu tofauti tofauti ambao walipiga simu, wasanii kama nilivyosema mwanzo, wadau mbalimbali kupitia kipindi cha Block 89, wakati tulipopata bahati ya kuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale, tukaelezea uzito wa hili jambo na kuona kama sisi wasanii au sisi wana entertainment, sisi mashabiki zetu na watu wanaotusupport sisi ni hawa hawa. Sasa tunafanyaje na sisi pia kuona kwamba na kwao tunakuwa ni msaada, sio kuwapigia nyimbo, sio kuwaimbia, sio kucheza kwenye stage, lakini mwisho wa siku hawa sisi ndio ndugu zetu, ndio familia zetu. Tunawezaje kutumia influence tulizokuwa nazo kuweza kuwasaidia? Shukuru Mwenyezi Mungu kupitia kipindi cha Block 89 pale tukaelezea na wadau tofauti tofauti wakaanza kupiga simu. Kakaangu Baraka Shelukindo pia alipiga na watu tofauti tofauti kuonesha wameguswa na hili jambo. Na leo tumekuja hapa kukabidhi kidogo ambacho tumejaliwa. Labda tu nitoe wito kwa watu tofauti tofauti waliokuwa majumbani ambao pengine nao wana uwezo. Ukikutana na watoto ukiwatazama kiukweli kabisa unavuta picha kama je, ndio angekuwa mtoto wako wewe ingekuwaje? Na mimi naamini siku zote kutoa sio kuwa na pesa, sio kuwa eti nacho kikubwa, ila ule moyo tu wa kusema bwana, mimi nitatoa. Kama vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema bwana, mimi nitakutana na wadau tofauti tofauti kuwaambia jamani, kuna jambo hili tusaidizane. Na mimi nilipata bahati nikachangia changu kidogo, nikawaambia na watu wengine jamani, tusaidizane katika hili. Kwa na nyinyi mliokopa majumbani, tusaidiane kwa pamoja kuisaidia serikali yetu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alichofanya, ameweka uwepesi katika hili swala, kwa sababu gharama zake kwa hadisia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kubwa sana. Lakini akasema kwa mtu anataka kuchangia, yeye anaweza kuchangia kiasi chochote alichokuwa nacho. Na hii ndio maana sahihi ya kusema sio tunakaa nyumbani vijiweni na kuanza kulaumu serikali haifanyi hivi na hivi. Serikali inafanya, lakini sisi pia tunafanya kitu gani? Usio umekaa chumbani umelala afu unasema serikali kutafutia kazi. Sasa umekaa chumbani kazi itakutafutiaje? Mtu umepata ka uwezo kidogo, unaweza kupata shilingi 100, shilingi 200. Kwa nini usitoe kidogo na ukamsaidia mwenzako, unasubiri mpaka ati rais atoke huko kwa mkoa? Haiwezekani. Kwa sisi lazima tuwe mfano wa kwanza na sisi tufanye, nafasi tuliyopata tutumie vizuri. Mimi yangu ni hayo tu. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana wote walio hapa. Shukrani sana Profesa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.